Ndio usemi tu wa baadhi ya wananchi katika kaunti za Busia na Bungoma wakisema kwamba wanaathirika kila mwaka na kidole kinaelekezewa serikali na vilevile kabisa mashirika mengine ambayo yanashughulikia masuala ya kujiepusha na majanga kama vile mafuriko. Na kama mtaalamu wa masuala haya ya mafuriko na nguvu za maji na masuala kama hayo, tumeona magari yakisombwa na maji. Wito wako labda kwa madereva ambao wanaendesha magari yao katika maeneo ambayo daraja ama mito imevunja kingo zake na maji yanaelea juu ya daraja, wito wako ni upi kwa madereva kama hao?
Mwanzo kabisa ni kutahadharisha mtu yoyote anatumia tuseme barabara, kama huoni pahali gari yako inakanyanga, usiingie kwa maji ambayo hujui kina chake kinafika wapi, kwa sababu hujui kama pale chini pengine barabara imesombwa kabisa, ikawa kwamba ukiingia pale gari linaanza kubingiria. Kwa hivyo ni hatari sana mtu kuingiza gari yake maji yako na mkondo mkali, na pia unaingiza kwenye sehemu ambayo hujui vile pako pale chini. Kwa hivyo ni vizuri hata kama uko na hauna gari, unatembea tu na miguu, usijaribu kuvuka kwenye maji ambayo pengine yanakufika kwenye magoti, kwa sababu haya maji yakikuangusha na yako na kazi yanaweza kukupeleka na ukasombo kabisa na ukafa. Kwa hivyo watu waepukane na kuvukisha aidha magari ama kuvuka wenyewe kwa miguu kwenye daraja ambazo hawana uhakika vile zimekaa. Hii inategemea kama ni mto ama ni maji pengine ya mafuriko tu yanaenda kivyake. Tuepukane na mambo kama yale kabisa. Tusijaribu kuvukisha magari, kuvuka sisi wenyewe kwenye maji ambayo yako na mkondo unaokuwa ni wa kazi.
Kwa hivyo kama huoni chini, usiwe mwenye kuvuka.
Huoni chini, hujui ni nini kiko chini, usijaribu kuvukia pale.
Labda kwa swala zima la kukabiliana na swala la utapiamlo na ukosefu wa chakula katika maeneo kame na vilevile kabisa maeneo mengine ambayo yanaathirika na athari hizi za mafuriko, tufanye nini kama Wakenya?
Kwanza wacha niseme kwamba sisi kama shirika la FAO, sisi hatuwezi mambo ya kupeana chakula. Hatupeani chakula ya kula.
Mnastawisha jamii.
Sisi huwa tunafanya jamii kuangalia vile mafuriko iko, kusaidia wananchi, jamii, nyumba kurudi tena katika mambo yao ya ukulima. Tunawasaidia tukipata hela za kusaidia kaunti kama tuseme Tana River, kama Kilifi, kama mwaka jana vile walitolewa kwa sababu ya mto Tana, mto Galana, vile ilikuwa imesomba manyumba mingi, imeflood manyumba nyingi. Tunaenda huko tunaangalia ni mahitaji gani ya kuwasaidia tena kurudi katika mashamba yao na kulima na kuweza kuwa tayari kuangalia familia zao katika ukuzaji wa chakula. Hiyo tunaifanya na tunaifuatilia, tunakuta kweli ile chakula, ile mimea na mbegu tuliwapatia. Tukienda upande wa ufugaji pia tunawasaidia ndio waweze kuwa na mifugo yenye afya, mifugo inaweza kustahimili jangwa na mifugo iweze kustahimili mafuriko katika madawa.
Na mnafanya nini kuhakikisha kwamba wanapata suluhu la kudumu na sio suluhu tu la kuja kutafutwa wakati ambapo kuna mafuriko?
Unajua kila agency iwe ya serikali iwe ya UN iko na mpangilio wake, iko na core functions zile zinatakikana kuangalia. Kuna wale wengine wataangalia, sisi tunaweza pia kuwasaidia kama ni mambo ya irrigation, tunaweza kuwasaidia ile schemes zao za irrigation, kuwasaidia kurehabilitate ndio pia warudi kwa mashamba yao. Kama ni mambo ya kusaidia vile wanaweza kutoka kwa hali kama hiyo baadaye, kuna zile shirika zingine zinaweza kufanya mambo ya housing, mambo ya kuwahamisha, mambo ya kutengeneza hata dikes za kuweka mikakati ya kuangalia kama hawata athirika tena. Pia tuko na hata jukumu ya kujaribu kama hii maji ni mingi sana, kuongea na kufanya mikakati na serikali zetu kusaidiana ndio tuweze maybe kufanya mipango ya kuharvest hii maji yote, kwa sababu baada ya hii maji Januari utakuta pia wanyama wanaathirika, hawana maji.
Kwa ukosefu wa maji.
Kile tunaweza sasa kusaidiana na government ni kuwapatia policies, kuwasaidiana policies na mipangilio ya kuangalia kama tunaweza tega hii maji.
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana. Labda neno la mwisho kwa Wakenya ambao wanasikiza onyo zenu na kupuuzilia.
Tukumbuke kwamba sisi kama idara tunatoa tahadhari za aina nyingi. Hali ya mvua ikiwa nyingi tunatoa tahadhari, hali ya kiangazi pia ikizidi tunatoa tahadhari, hali ya pepo zikiwa zimezidi tunatoa tahadhari, mambo ya pengine mvua ya radi pia tunatoa tahadhari. Kwa hivyo sisi tunashughulika na tahadhari ambazo zinahusika na hali ya anga. Kwa hivyo hizi tahadhari zinasaidia pakubwa kwa ile tunaita personal safety na pia kujijenga kama jamii, hivi kwamba tukiepukana na haya majanga maisha yetu na hata ekonomi yetu itazidi kupanda juu. Kwa hivyo tusikize kwa makini na tuweze kutimiza mahitaji ya zile tahadhari ambazo zinatolewa na serikali.
Bila shaka tusikize kwa makini na tutimize tahadhari kama anavyosema Samuel Mwangi ambaye yuko katika idara ya utabiri wa hali ya hewa. Asanteni sana kwa kujumuika nasi katika SemaNaCitizen. Hivyo ndivyo tunatamatisha, na ni shukrani sana kwa wageni wetu hii leo Joseph Madhoko na vilevile kabisa Samuel Mwangi. Asanteni sana. Hivyo ndivyo tunatamatisha. Swale Mdoe anakujia baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa za saa 7.